Shukrani zote, rehma na amani zimfikie kumfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa na maswahaba kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, muda umekuwa ni mdogo, maneno ambayo umesema kaka Ngwali ilikuwa yanatosha, lakini mapenzi na matakwa ya watu wakati mwingine hufuatwa kwa ajili ya mambo ya khairati. Ndugu zangu, niseme kwanza, mtu maisha yana kanuni. Ukijua kanuni za maisha, kila kitu ni chepesi, hamnaga kitu kigumu. Hata mtu anaanza kusema maisha ni magumu, hamna maisha magumu. Wewe umeshindwa kuelewa kanuni ya maisha. Kitendo chako cha kutokuelewa kanuni za maisha ndio kwako maisha yakawa magumu, lakini maisha ndio yale yale. Mtu anatakiwa atambue nafasi yake. Ili ufanikiwe Muislamu, lazima utambue nafasi yako kwanza. Ukishatambua nafasi yako, utambue hiyo nafasi yako majukumu yake yepi. Ukishafanyia kazi ya majukumu yake, kila kitu ni chepesi. Ukishindwa kujua nafasi yako na kuyafanyia na kutambua ile nafasi yako majukumu yake, ndio mwenyewe hiyo kazi yako yenyewe ulionayo. Nitoe mfano tu, dakika zenyewe nimepewa 10. Ibrahimu alayhi salam, sema alayhi salam. Ibrahimu kama mzazi, yeye aliitambua nafasi yake, ambao wazazi wengi leo tunakuwa sisi hatutambui nafasi zetu, lakini pia kutambua faida ya ile nafasi yake mtu kama baba, kama mama, nafasi yake anaijua faida yake na athari yake. Mungu amejalia vitu viwili viwili, kila chenye kheri na shari iko hapa. Sisi ndio watu wazuri, lakini sisi ndio watu waovu. Ndio maana Mungu amejalia mkono wa kulia, amejalia na mkono wa shoto. Haya mambo mema, haya mambo mabaya. Ana yote binadamu. Yule yule unamuona anasali, lakini wakati mwingine ndio yule yule ndio mzinifu mwenyewe. Lakini akimaliza uzinifu anaingia msikitini, anasali rakaa zake mbili, tasbih anapiga huyo, anaondoka zake. Kwa hiyo yule yule wakati mwingine ndio mwizi. Yule yule wakati mwingine ndio mchawi. Yule yule, kwa hiyo yule yule mwema ndio yule yule muovu, kwa sababu Mungu amejalia mambo mawili mawili. Kwa hiyo kila nafasi mtu alionayo ina kheri zake na ina shari zake. Nafasi ya mzazi ina kheri, lakini nafasi ya mzazi ina shari. Nafasi ya mzazi Mungu amejalia kwamba mzazi akiomba dua kwa mtoto iwe ya kheri au iwe ya shari, hiyo dua hairudi. Kakali katoka kusema mzazi kwa kutumia nafasi yake vibaya amemponza mwanawe, kachapwa na kavunjiwa kibanda chake, kwa sababu ameshindwa kuelewa nafasi yake kwamba mimi ni mzazi, nikikasirika hapa huyu mtoto atakota makopo kweli. Kwa hiyo baada ya kukisirisha kuombea dua na laana watoto, mzazi kwa kuitambua nafasi yako inabidi uwe unachangamka kila wakati kuombea dua mtoto, hata kama ingekuwa mtoto kakosea, wewe ni kumwombea dua ya yeye kuwa salama, kwa sababu dua yako inakuwa inajibiwa na la ilaha illa Allah. Sasa ukichukia mimi utaokota makopo, ndio watoto leo wanaokota makopo. Wazazi kila siku wanawalani. Mzazi anamchukua mtoto anampeleka shule, asubuhi anamburuta yule mtoto, hamuandai kwamba mtoto akamvalisha nguo nzuri, akamwekea chai ya kunywa, akamchukua mtoto anampeleka kwenye hiyo basi, akamwombea dua, Mwenyezi Mungu akakujalie, akakufungue na akili nzuri. Njiani kwanza anatembea zile hatua zake ni kubwa kuliko hatua za mtoto, alafu hata kama mtoto atembea hatua za mzazi. Sasa mtoto anakaa nyuma nyuma, anasema wewe shetani wewe, ndio maana huna akili. Ndio anampeleka mtoto shule. Akirudi mtoto daftari kalichana, anaanza kusema wewe ulishamwambia hana akili. Sasa karudi hana akili kweli, kwa sababu wewe hujamwambia dua nzuri. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu shida kutambua nafasi yako kwamba ina athari, kwamba ukimlani mtoto atalanika kweli, na ukimwambia dua mtoto nzuri atapata kweli huo uzuri. Ibrahimu alayhi salam alivyoomba dua yake akasema, ya Rabbi ja'al hadha baladan amina. Hiyo nafasi ya uongozi, mwenyekiti. Kiongozi yote ambaye akili zake zina busara na zimetimamika, akili zake hazina maji maji, hazina mafuta, huwa anaombea watu wake amani, huwa anaombea nchi yake amani, awe kiongozi wa dini au kiongozi wa kiserikali. Kwa hiyo Ibrahim kwa kutambua nafasi yake kwanza ya uongozi, Akasema ya Rabbi ja'al hadha baladan amin, Mwenyezi Mungu ujalie mji uwe na amani huu. Anatumia nafasi yake. Lakini kama haitoshi, waruzuku ahlahu min athamarat, isiwe na amani tu, na watu wapate chakula, wapate amani ya utulivu wa nafsi zao, lakini wapate na amani ya matumbo yao, sababu mwenyekiti, watu kama hawajakula ndio chanzo cha matatizo. Kwa hiyo watu wawe na amani ya matumbo yao na wawe na amani ya nchi yao. Lakini Ibrahim kwa kutambua nafasi yake kama mzazi akamwambia Mwenyezi Mungu, wajunubuni wa baniya na'budal asnam, uniepushe mimi na wanangu. Maana yake mzazi, kila unapoomba jambo la kheri unatakiwa ujiombee wewe na uombee watoto. Kila unapojikinga na shari unatakiwa ujikinge wewe, wakinge na watoto wako. Kama unaamka kiamlaini cha usiku, unaomba kheri, unaombea na wanao, unaombea, unajikinga na shari, unajikinga na wanao. Angalia Ibrahim alipochukua watoto wake akaenda kuwaweka kule Maka. Dua ameomba Ibrahim. Anaombaje Ibrahim? Faj'al afidata minan nasi tahwi ilayhim, lakini waruzukuhum min thamarati. Mungu, nimeweka watoto wangu bonde hili halina chochote, halina chakula, halina maji, halina chochote. Kwanza Mungu ujalie watoto wangu wenyewe wasimamishe sala, kitu ambacho sisi leo haipo kwenye akili yetu kwamba kuombea dua watoto wanao wasali sala tano. Lakini Ibrahimu anaombea watoto wake dua, anaweka mali, Mwenyezi Mungu ujalie hawa watoto wangu washike sala tano. Lakini faj'al afidata minan nasi tahwi ilayhim, mapenzi ya watu yawe juu yao, watu wakiwaona wanangu wawapende, wasiwachukie. Lakini waruzukuhum min thamarat, na waruzuku matunda, la'allahum yashkurun, ili wapate kukushukuru. Neema yote unayoiona Saudia, unayoiona mji wa Maka, dua ya Ibrahim. Ibrahim kaondoka, kaacha watoto pale huko nyuma, kumetoka kila neno, maji yamepatikana, kila kitu kimepatikana, kaacha watoto wake pale, kawaombea dua. Sisi kama wazazi wakati mwingine unaona tunakimbia majukumu. Umemwacha mwanamke mahala pa umemwacha nyumbani, riziki haipo, unamwaga, unaenda kutafuta, unaondoka na kisirani pale nyumbani, na ukiondoka hurudi. Maana yake nafasi yako wewe umeshindwa kufanyaje? Kuitambua kwamba unaondoka hurudi. Hapo wanaume wengi tumekimbia familia afu tumeondoka moja kwa moja. Kwa hiyo hapo ulipo wakati mwingine una laana ya kukimbia familia. Umemwacha mama hapo na watoto, alafu wewe ulipoondoka urudi kuja tena. Kwa hiyo hiyo nafasi ya mzazi kwa watoto. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyojalia maisha. Nimetangulia kusema yana kanuni. Maisha huwa yanabadilika. Kuna wakati sisi tunahitajia na kuna wakati tunahitajiwa. Tukiwa wadogo tunahitajia wazazi watupeleke shule, watusomeshe, watulishe, watuveshe, kila kitu tunategemea wazazi. Maisha yale yale yanakwenda yanabadilika. Mzazi sasa inafika mahala anategemea nani? Anategemea watoto. Wale watoto wanatakiwa warejeshe ile hisani kwa mzee wao, nao wamwangalie. Mimi niulize swali moja kwa sababu ndio dakika 10 na kazi imebaki chache. Kila mtu hapa anapenda kufanyiwa wema. Hakuna hata mtu mmoja apende kutendewa wema. Sisi kila wakati mwingine tukiwa sasa tunatamani thawabu. Unajua hii thawabu, unapata thawabu. Thawabu ya nini ya akhi? Kwa nini usali utake thawabu? Kwa nini ufanyie uangalie wazazi wako utake thawabu? Sasa swali mimi nikikuuliza kaka, wewe hautaki kufanyiwa wema? Eh? Sasa thawabu ya nini? Kwa sababu maisha yalivyo, mtu anapata yale aliyoyafanya yeye. Siku zote watu usiangalie wanakufanyia nini, angalia wewe watu unawafanyia nini, kwa sababu yale unayowafanyia watu ndio yanakurejea wewe mwenyewe. Sasa usiangalie watu wanakufanyia nini, angalia wewe unawafanyia watu nini. Usianze kusema watu wabaili, wewe mwenyewe mkono wako ni mwepesi kwa watu, kwa sababu man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Kila mtu anapata kile anachokifanya yeye. Wewe ukiwa mkarimu hivi, ukimwona mtu unampiga kibao, mimi nasema pata soda. Wewe unajitengenezea mlango. Ukienda hospitali kumwona mgonjwa, unabeba matunda, unamwachia na 5,000. Hayo humfanyii mgonjwa, hujambebea mgonjwa hayo matunda, umejibebea wewe mwenyewe. Siku ya kuumwa utawaona watu wengine wanaoleta matunda hata huwajui. Kila anayekuja anakuja kashikilia kifurushi.
Kila aliyekuja akashikilia kifurushi, kila aliyekuja na matunda yake na 10,000 anaweka. Yale sio maajabu, ni maisha ambayo umeyatengeneza wewe mwenyewe, kwa sababu man amila salihan fal wa man asaa fa alaiha. Akitenda mtu wema, ule wema unamrejea mwenyewe. Kwa hiyo wewe usiangalie watu wanakufanyia nini, angalia wewe unawafanyia nini watu. Leo wazazi wengi wanalaumu watoto wao. Mtume Muhammad tunasema sema wafanyieni wema wazazi wenu, watakufanyieni wema watoto wenu. Maana yake ili wewe watoto wako wakufanyie wema, sharti yake ya kwanza uanze kuwatendea wazazi wako wema. Wewe ukiwatendea wema wazazi wako, huhitaji maneno kwa watoto, ni nature inakuwa ile, watoto leo watakubeba. Umedharau wazazi wako, usije ukasema mimi nimesomesha watoto hawaniangalii. Na wewe wazazi wako walikusomesha hujafanyaje? Hujawaangalia. Si kama tabintu ndani ya akhi, vile ulivyofanya na wewe unafanyaje? Unafanyiwa. Sasa usije ukalalamika au ukaanza kusema mimi watoto waniangalie. Wewe mwenyewe hujaangalia wazazi wako. Kwa hiyo haya yanayokukuta ni yale uliyotengeneza wewe mwenyewe. Kwa sababu kila mtu anahitajia, maisha ni changing, maisha yana kanuni, unahitajia lakini unakuja kuhitajiwa. Na watu wengi leo kwa bahati mbaya, asante Bwana Mungu akuhifadhi. Na watu wengi kwa bahati mbaya, yani formula na kanuni za kimaisha sisi tumeshindwa kuzielewa. Yaani maisha yanakuwa ni changing. Unahitajia, unahitajiwa. Sasa unaona watoto wengi leo tunapokuwa tunahitajiwa, tunajitoa mchezoni, tunaanza kuona wazee ni Aisha. Kumbe sababu yake hawa wazazi wetu sisi mpaka na sisi tunajitoa mchezoni ni kwa sababu wao walijitoa mchezoni kwa wazazi wao. Nitakupa mfano mmoja tu nimalizie. Tuseme inshallah. Haya. Unaona kile kisa cha watu wa pangoni kule. Nyinyi mashehe hapa. Nikiharibu mashehe wote hapa. Wale watu wa pangoni wana kisafari cha watu watatu wale. Wanaondoka wameingia pangoni. Mvua ile inakuja, baba akikimbilia kwenye kipango. Mungu akawatia mtihani, kile kipango kimeziba. Pap. Kipango kilivyoziba, kama ingekuwa ndo tumeingia wewe na mimi saizi, alafu kipango kimeziba, tungefanyaje? Tungeanza ya Rabbi, je, inakuwaje? Yaani tungeanza mambo mengi. Wale jamaa hamna mambo mengi. Wakaulizana, jamaa, kipango kishaziba hatuwezi kutoka. Sasa jambo moja la kufanya ni nini? Kila mtu aseme mema yake. Aseme mema yake aliyofanya kwa ajili ya Allah ili Allah afungue jiwe mwenyewe. Akanyanyuka mwamba akasema, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na wazee wangu. Sheria ambayo nimejiwekea kwa wazazi wangu, siri sinywi, sifanyi chochote. Watoto wangu hawapati chochote. Sharti yangu kwanza waanze nani? Wazazi wangu mimi ndio waanze hao. Hebu hicho kimstari tu, kila mtu ajitathmini. Nani anatanguliza wazee wake hapa? Kuanzia si mashehe wale mmetusikiliza. Nani akiamka asubuhi anatanguliza wazazi wake kabla ya familia yake? Mwamba anasema mimi Mwenyezi Mungu nimejiwekea utaratibu ambao sili chakula changu kabla wazazi wangu hawajafanyaje? Hawajala. Lakini siku moja nimepata mtihani. Yule mwamba siku moja akapata mtihani. Kaja pale na chakula na maziwa yake na nini, kando kawaletea wazee. Kakuta wazee wamelala. Wewe ungekuta wazee wamelala ungefanyaje na umeletea chakula? Na umejiwekea utaratibu ili watoto wako wale lazima wazazi wafanyeje? Waanze kula, na hutaki kuvunja utaratibu wako. Wewe kwa wewe ungefanyaje? Ungefanya? Ungegonga mlango, si ndio? Mwamba hajagonga mlango. Kama sije kagonga mlango, singine wazee wako kwenye vitu vyao. Alafu kawakatisha simu. Akatulia na chakula chake pale pale mlangoni. Watoto wake wanalia njaa. Mwamba hajagonga mlango na chakula hajawapa watoto wake mpaka wazee mpaka kumekucha, mwamba yuko na chakula chake. Wewe unasemaje huko? Anamwambia Mwenyezi Mungu, hayo mambo sijafanya isipokuwa kutafuta radhi yako, jiwe liondoke. Jiwe likaondoka kweli. Wewe unataka kuondoa jiwe kwenye maisha yako, unalalamika maisha magumu. Wewe hauna dua, unalalamika, una maombolezo. Maana na sisi Waislamu siku hizi tunaomba utafiti umekuwa walokole. Maana badala ya kuomba dua tunaomboleza. Ya Rabbi, maisha yamekuwa magumu. Sasa maisha yamekuwa magumu, una chochote cha kuondoshea huo ugumu kwenye maisha yako? Mwamba anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ondosha jiwe hili. Jiwe limeondoka halijaondoka? Waislamu, jiwe limeondoka halijaondoka? Na wewe maisha yako si magumu. Unalo jema unaweza ukalitaja ambalo Mungu akakuondoshea uzito ulionao kwenye maisha. Mwamba anatanguliza wazee wake. Sisi hapa tuelezane nani anatanguliza wazee wake. Ukiamka asubuhi unadili na watoto, unadili na wanawake. Tunalalamika maisha magumu, lakini unaonekana una mke mmoja, una wanawake wanne. Mwingine umempangia Sinza, mwingine Kibaigwa, Mingine si Magomeni, mingine na ukitoka msikitini hapo hapo mlangoni unaingia. Lakini bajeti ya wazazi hatunayo. Maana yake tunatengeneza mazingira kwamba na sisi haya mambo yatakuja kuturejea sisi wenyewe. Ndio watoto na sisi tumesomesha wanatukimbia. Usilalamike, na mimi nakukumbusha hapo Muislamu. Lakini nimalizie nafasi nyingine sasa ya mzazi, ya mtoto kwa mzazi, kwamba Mwenyezi Mungu naye amejalia mtoto ana dua akiomba kuwaombea wazee wake, naye Mungu anafanyaje? Anajibia. Ndio kikali katika kusema kwamba mtoto ni mtaji wa wazazi. Yaani nafasi yako kuielewa tu kwamba baba mama wana nafasi juu ya mtoto, kazi yao ni kuombea dua na shukrani. Kumbe na Mwenyezi Mungu amejalia na watoto nao wana nafasi sasa. Wazazi washaondoka ulimwenguni, nafasi wanayo watoto. Kazi yao sasa, kumbe wakiombea dua wazee wao, Mwenyezi Mungu naye ile dua anafanyaje? Anaijibia. Yaani huyu ndugu yetu kutuita hapa anatukumbusha na sisi hapa wazee wetu wamekufa, jambo uongo kweli? Anatukumbusha mwenzetu. Je, sisi tunayafanya haya mambo? Anatukumbusha hivyo. Kila unayemuona, kila unampenda wewe, na yeye ana vipenzi vyake ndio katika maisha. Wewe ukiwapenda watu, unajua wale watu wana vipenzi vyao. Kila unampenda wewe ana vipenzi vyake. Hivyo anahangaika kwa ajili ya kunufaisha kipenzi chake. Akija mtu anaanza kukuuliza, bwana, tangu asubuhi sijala. Angalia kwenye familia yako kuna watu wote wameshiba. Mwambie dakika mbili kwanza, ngoja nipige simu. Vipi bwana, umeamkaje leo? Ah, kaka tangu asubuhi sijala. Mwambie bwana, leo hali yangu ngumu kweli leo. Chukua 5,000 mtumie ndugu yako. Kwa sababu sadaka ya kusaidia watu wa karibu inakuwa na ujira mara ngapi? Usije ukasa kama watu wengi unaona tunasifika na watu wengine, watu wa familia wanafanyaje? Wanatuapiza na kutulani. Kwa sababu shida kwa foga ya maisha. Kwa hiyo nafasi hii mwenzetu malizie kwa kusema kwamba anatukumbusha na sisi ni watoto wema ambao tunaweza kuombea dua wazazi wetu. Kwa hiyo tumshukuru ndugu yetu kwanza yeye kwa kutambua nafasi yake kwa wazazi wake, akawa anawafanyia kila mwaka, anaita watu anawafanyia dua. Lakini na sisi ndio anatukumbusha tukitoka hapa kila mtu akumbuke wazazi wake, kama amekufa basi akawaombee dua. Mwenyezi Mungu tunamuomba atukubalie maombi yetu juu ya wazazi wetu. Kaka Kobero, naomba radhi maana nimechelewesha muda. Mtanuia radhi jamani. Haya.